Vituo hivi saba kama nilivyoeleza vya umahiri vinatekelezwa kupitia mradi wetu wa usimamizi endelevu wa rasilimali madini au Sustainable Management of Mineral Resources Project au SMMRP, ambapo katika mradi huo moja ya malengo yake mahususi ni pamoja na kuboresha manufaa ya sekta ya madini nchini, hususan kuwasaidia wachimbaji wadogo ili waweze kuongeza ujuzi katika eneo la uchimbaji madini, lakini pia kuweza kukuza uchumi wao binafsi. Katika vituo hivyo kutakuwa na vyumba vya madarasa kwa ajili ya mafunzo, kutakuwa na kumbi za mikutano, kutakuwa na maktaba kwa ajili ya taarifa mbalimbali, lakini pia kutakuwa na karakana na maabara zitakazotumika katika utoaji wa mafunzo, namna ambavyo watakuwa wakichenjua madini, kuwafundisha namna ambavyo miamba mbalimbali imekaa vipi na masuala mengine ya kijiolojia. Ofisi hizo saba zitakuwepo katika wilaya ya Mpanda, nyingine itakuwepo Songea, nyingine itakuwepo Chunya, Tanga, Bariadi, Bukoba pamoja na Musoma. Vile vile serikali itafanya ujenzi wa jengo katika chuo cha madini Dodoma ili kuwezesha utekelezaji wa shughuli za madini zinazotekelezwa na Chama cha Wachimbaji Madini Wanawake au Women in Mining Association. Kama mnavyotambua, wanawake pia katika sekta ya madini ni asilimia kubwa. Kwa hiyo tumeona ni vema nao waweze kujengewa weledi zaidi, lakini pia waweze kupata ofisi kwa ajili ya chama chao, lakini pia waweze kupata sehemu ya kutekelezea shughuli zao za uendeshaji wa madini, lakini pia watapata pia mafunzo mbalimbali ambayo yatafanyika hapo katika chuo chetu cha madini Dodoma. Vitagharimu takriban shilingi bilioni 11.9 au bilioni 11 milioni 975 356 elfu na 200 na 263. Kwa ku round off inakuwa ni bilioni 11.9. Kama mtakavyoshuhudia au kama mlivyoshuhudia mkataba uliposainiwa, tumewaajiri au tumewapa kandarasi kampuni ya ujenzi ya Suma JKT kwa ajili ya ujenzi wa vituo hivyo, tukitambua kwamba Suma JKT ni kampuni ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania ambayo pamoja na majukumu mengine inajihusisha pia na kazi mbalimbali ikiwemo kazi za ujenzi.
Kwamba vituo hivyo ambazo vinaitwa Center of Excellence ni vituo ambavyo vitaleta manufaa makubwa sana katika sekta ya madini, especially kwa wachimbaji wadogo wadogo. Sisi kama wakandarasi tumejipanga, tumeshajiandaa kwa ajili ya kutekeleza mradi hii. Kama alivyosema kwamba kuna vituo 7 pamoja na jengo kuu la chuo cha madini nadhani ambacho kiko hapa Dodoma, ambapo tutavitekeleza kwa muda wa miezi 6 kama mkataba unavyosema.
Kana na harakati na juhudi za serikali kutafuta namna ya kuwakwamua na kuwasaidia wachimbaji wadogo wa madini, nafikiri ni jambo la msingi wanalofanya katika kuona namna ambavyo wazawa, wananchi wanaweza wakanufaika na rasilimali, ila nafikiri kwamba zinahitajika kuwa na sera madhubuti, ili sio ni swala tu la uamuzi wa mara moja linapita, kwa sababu tunazo rasilimali nyingi na bado wananchi wanahitaji kuona namna wanavyoweza kuwezeshwa kunufaika. Kwa hiyo pamoja na kwamba juhudi zilizochukuliwa zitawasaidia wananchi, lakini isiwe ni jambo la zimamoto. Tunahitajika kuangalia sera. Swala zima la sera na mifumo yetu ndio itakayowezesha wananchi kunufaika zaidi na rasilimali zao. Kwa hiyo mimi maoni yangu ni hayo, napongeza juhudi, lakini nataka kusema tu kwamba swala la sera na mifumo yetu iangalie namna ya kuweka taratibu za kudumu za namna kuwawezesha wananchi kunufaika.